Ozesha watoto miaka 12, waende wafanye kazi gani? Waende wafanye nini katika ndoa? Ahofu nao anji sana. Ana wa miaka 12 manalozwa, makahende kazi hiyo. Kuna mwingine ameozeshwa mzee wa 52 years, ana 16 years. Visa hivi ni vya Kaloleni, sijasema kule kwengine. Wazazi hawa washikwe. Hii habari basi iende kabisa. Nimshukuru DCC wa Kaloleni, nishukuru chief, 'cause yeye ndo alienda kurescue yule msichana wa 12 years. Sijui kama chief yuko hapa. Na mzazi mwingine yoyote, ukijua jirani yako, mzazi mwenzako anaozesha mtoto wako, wazee wa nyumba kumi, hivi visa vina happen katika nyumba zenu 10. Report these cases. Hatuwezi ozesha watoto miaka 12 saa hizi. Watufanyie nini? Pesa zinatolewa, bursary ziko, mzee, mzazi, bisha ofisi ya kiongozi. Mimi nasomesha watoto full scholarship. Form 1 mpaka form 4 nilipe fee. Na hasa watoto wengi ni wasichana. Wako unamwozesha miaka 12, enda afanye nini katika jamii hii? Wamama tumechoka kuonewa. Mamama hamjachoka nyinyi? Wamama hamjachoka? Era ya kuozesha mtoto wa miaka 12 imetoka wapi tena ndani ya Kaloleni? Ni aibu, si aibu? Mzazi mama, mzazi baba, pale ulipo kwa yule msichana wa 12 years. Mimi nataka niwe kule mahakamani akipelekwa kotini kesho kutwa Monday. Nasikia uchungu sana. Kama pesa ya serikali iko, na hata kama kuna pesa, uozeshaje mtoto saa hizi, karne hii, miaka 12? Ule wa miaka 16, niseme kwa sababu kila mtu ni mzazi hapa, na kama kuna watoto ni watoto wakubwa. Nafikiri amenajisiwa, si kuozeshwa. Sasa ametumwa aende hospitali apate matibabu. Ni huzuni, si huzuni? Tumechoka kina mama, tukipiga vita mambo ya femicide. Mzazi mwingine aenda kuozesha mtoto wake 12, 16. Nini imeshindikana katika jamii watoto wetu wasome, na hasa mtoto msichana? Nikisisitiza, mtoto wa msichana apewe elimu kwanza. Watoto wote ni sawa. Mimi ni mtoto wa mtoto mvulana, mama mtoto mvulana na mama mtoto msichana, lakini nasema mtoto msichana apewe first priority ya masomo. Wakipita wote wawili, kama ni kwenda university, msichana aende university kwanza, msichana angoje kidogo. Kina mama mpo? Kina baba muko? Kama ni form 1 mpaka form 4, msichana apewe hiyo priority kwanza. Ni kwa sababu mvulana hawezi ingia mimba. Aweza ngoja miezi 2 tupate fee tumsukume. Lakini msichana, a vulnerable girl, wiki 2 tu atakwambia, "Nda kwa shangazi, nda kwa mjomba, nda sokoni," mimba po. Jerebo longo. Mtoto msichana apewe nafasi ya kwanza katika masomo. Tutatoa wapi kina Mbeyu wengine ndani ya Kilifi? Tutatoa viongozi kina mama gani kama watoto wetu wataozeshwa saa hizi? Mimi nasikia aibu sana.